Riyadh mpaka kwenye kiwanja ambacho ulichukua heshima yako Tanzania, haujapigana tena kutokea pale, unarudi kwenye kiwanja kile kile ukiwa umeibeba Tanzania mabegani. Tuambie kumbukumbu gani zinakuja ukisikia neno Posta Kijitonyama?
Zinakuja kumbukumbu nzuri kwangu na wategemee tu Watanzania vitu vizuri kutoka kwangu, kwamba isitoshe kwamba opponent ninaokutana naye huyu ni amekuja ghafla tu, kwa sababu opponent nilopangia nao nilosaini naye toka awali alikuwa sio huyu, lakini Watanzania watarajia vitu vizuri tu kutoka kwangu, kwa sababu mimi naandaa kupigana na bondia wa aina yoyote. Kwa kikubwa Tanzania wategemee vitu vizuri kutoka kwangu na wategemee skills za kutosha, kwa sababu na muda mrefu sijacheza nyumbani toka nilipocheza na Nasib Ramadhani. Kwa hiyo isitoshe nafanya vizuri inshallah kwa uwezo wa Mungu.
Inakupa hamu ya kufanya vizuri kwa namna gani ukizingatia una muda mrefu haujapigana nyumbani?
Isitoshe kwanza nipo nyumbani, alafu pia Watanzania pia hajaniona kitambo, kwa yaani najisikia raha kwanza kucheza nyumbani kwetu, kwamba kila mtu anajivunia ikiwa kwake. Hata mimi nilivyoenda Saudi nimeona watu wanatoka mataifa yao au mataifa mengine pale Saudi, lakini wanaenjoy kucheza kwao. Kwa kwetu tunaona kitu kizuri sana kucheza kwetu.
Choki, umekuwa ukitoa support kubwa sana kwa mabondia wenzio. Tumeona mtu wa mwisho ambaye ulimsupport ni Saidi Bwanga akiwa anaelekea kwenye fight yake dhidi ya Jafet Roland. Wewe hapo ulipo sasa hivi kuna mabondia ambao wamekusupport wewe, kwa maana wamekupa sparring na kusaidia kwa namna yoyote ile.
Yes. Mabondia wengi. Bondia wa kwanza alikuwepo my brother Hassan Mwakinyo Champez, amenisupport sana katika mechi hii kwenye sparring, kunipa maarifa ya kiakili na kunishauri vitu vizuri vizuri vya kwenye maisha ya ngumi. Kwa shukrani sana kwa Hassan Mwakinyo, shukrani sana kwa mabondi yangu wote akina Ibrahim Klasi, Saidi Bwanga, mdogo wangu Toshi, Shabani Mjanda na wengine kibao.
Umemtaja Hasani.
Yeah.
Ni kitu gani cha kwanza ambacho utaingia nacho kwenye ring kesho ambacho alikuambia Hasani kuelekea fight hii?
Ni vitu vingi, ni mbinu binafsi. Kwa hiyo mimi natarajia Tanzania kesho wataona kitu alicho nilikuwa na share naye Hassan Mwakinyo siku ya nyuma kabla ya pambano.
Kesho kuna knockout ya mama, tutegemee inapatikana knockout, Juma Choki aichukue hiyo milioni 10, ama Juma Choki atatuburudisha tumalize.
Yeah. Inshallah. Inshallah. Inshallah, inshallah, kwa sababu knockout siku zote huwezi ukatoka nao nyumbani. Knockout inatokea automatic tu ulingoni. Kwamba unakutana na opponent wako jinsi unavyokutana naye. Kwa hiyo mimi naamini lolote linaweza kutokea, lakini ushindi utabaki kwa Tanzania. No pain no gain, bila kuchoka.
Zungumza na mashabiki wa Juma Choki.
Ya, ningependa kuwashukuru mashabiki zangu kutoka kwetu, kwanza kabisa Mtoni Kijichi kwa kunisupport na kuja wengi hapa. Pia leo nimepata changamoto kidogo ya kupata kipigo na maafande bila sababu yoyote, lakini hainiwi nguvu wala hainitoi kwenye mchezo, kwamba mimi naamini hii ndo sababu ya kupata motisha kesho mimi kufanya vizuri. Inaniuma lakini fresh bro.
Oh, asante sana Juma.